Planta Media.
Wanasema mapenzi ni safari ndefu sana, na kitu kikubwa zaidi ni kumpata yule ambaye anakupenda, na ikiwa umeweza kufanikiwa kufanya hivyo, basi unapaswa kumshukuru Mungu sana kwa kile ambacho ameweza kukuwezesha. Lakini kitu kingine, je, utaweza kudumu katika kile ambacho kinaitwa ni ndoa? I go by the name J1P. Ni stori nyingi sana zimeweza kutokea kipindi hiki cha Ramadhani, na mapema tu nilikupa stori ya Jux pamoja na Vee Money, lakini hivi punde pia tumepata stori inayomhusu Shamsa Ford ambaye ni mwigizaji huyu wa Bongo Movie. Unakumbuka alikuwa ameolewa na ndoa ilimake headline sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho tunamfahamu mwanadada Shamsa Ford ni mrembo, alafu alikuwa na umbo fulani hivi. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram leo asubuhi ameweza kuandika kwamba morning my people, unajua nini kinaenda kutokea hapa? Anasema kumekucha jamani, wale masingle ladies kama mimi jamani, achieni mashuka mkatafute vijisenti vya watoto wenu, maana mjini pagumu bila kuchakarika na hizi shule za watoto wetu, Vingereza vingi mpaka mtu unaogopa kurudi nyumbani mapema, unavizia mpaka mtoto awe amelala. Ati Madila underscore pambe, ati Madila underscore pambe, ati Madila underscore pambe. Guess what? Hii hapa ni moja kati ya status ambayo inaonyesha wazi kabisa mahusiano ya Shamsa Ford yamevunjika, na kumekuwa kuna comment tofauti tofauti zikionyesha wazi kwamba mahusiano ya watu hao wawili hayapo tena kutokana na kile ambacho watu wengi walikuwa hawakitegemei kabisa. Hatimaye kathibitisha kwamba yeye yuko single, yani unaambiwa huyu jamaa Chidi ni komesha, ana tabia kama za Diamond Platnumz. Kwa ni kama mwanaume wake bana hayuko poa, kwa hiyo kuna vitu ambavyo wamefanyana, kwa ikatokea sasa wao wakaweza kuachana. Kuna kipindi walikorofishana wakayasobu. Shamsa kavumilia, we kaamua kubwaga manyanga. Kwa hiyo Shamsa Ford bana inaonekana kashindwa kuvumilia kile ambacho kinaitwa tabia ya jamaa yake ambaye alifunga naye ndoa. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyoona ni kwamba Shamsa she's single. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo imeendelea kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii hapa ya Jux tunajaribu kutafuta ukweli zaidi, lakini kama ulivyosikia dada yake mwenyewe wa Vee Money aliweza kuongea ilapo swala. Kwa hiyo naona msimu huu wa Ramadhani kuna matukio yanaendelea kutokea hapa, matukio ya kimahusiano, na wewe unaweza ukatoa comment gani kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya Shamsa Ford, pia Vee Money, ambapo tumeona mahusiano yao yamekatika ghafla sana. Una maoni gani kutokana na hiki kitu ambacho kimeendelea kwa hao wadada, na unasema nini kutokana na mambo ambayo yameendelea kutokea? Je, kuna mwingine yeyote ambao unahisi mwezi huu wa Ramadhani atayabwaga?